Kipi ambacho unakiona ni bora kwa upande wa mtani hujakiona huku, na kipi ambacho umekichukua kama funzo ambayo unaona ikifanyiwa maboresho kwa upande wa kikosi cha Simba Sports, kuna namna ambayo Simba itarudi kwenye ubora ule pengine na kuvuka zaidi pale ambapo Simba imezoeleka kuwa?
Unajua kaka, ngoja nikwambie, niliwahi kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari. Siasa inakwenda kuharibu sana football ya Tanzania. Kwanza nijibu swali lako kabla huko sijakwenda. Kikubwa tumesema tunawapongeza Dar es Salaam Africa kwa sababu spirit yao ya upambanaji, timu nzima ilikuwa iko high sana, tofauti na sisi. Na spirit ya Yanga ilionekana iko vizuri second half, sio first half.
Sio first half. Yes. Na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo.
Si ndio? Lakini jiulize why first half timu iko low, second half timu iko high. Nini kimetokea?
Swali la kujiuliza.
Leo iangalie Simba ya second half, anza golini kwa Aishi Manula mpaka maliza 11 kwa Luis Miquissone. Hakuna mchezaji ambaye alionekana kidogo ana afadhali ya upambanaji. Kwa nini? Nini kimetokea kwenye vyumba? Nini walimbizana? Nini waliongea kiasi kwamba timu imeshuka? Tuendeleeni kuheshimu mechi za dabi.
Zina uzito wake.
Nendeni mkafanye uchunguzi waandishi wa habari. Wakati second half watu wanacheza, lakini kuna watu walikuwa wapo katika viti wana haha tu. National Stadium, Benjamin Mkapa. Hiyo ndo dabi. Lakini kikubwa siasa inakwenda kuharibu mpira kwenye nchi, na nimeshawahi kuzungumza, nitaendelea kuzungumza. Na ndio maana mpaka hii leo nitakupa fundisho moja mwandishi, nenda kafanye research. Hakuna kiongozi wote wa serikali kupitia nyanja labda waziri au mbunge wa Simba Sports anaweza akajirecord akajiweka kwenye clip akashangilia ushindi wa dabi au akashangilia ushindi wa Simba yoyote, si ndio? Lakini kuna baadhi ya viongozi wakubwa, sio vizuri kuwataja mbele ya kamera, nafikiri wanajijua. Yanga ikishinda tu kesho namuona anajipost, anashangilia, anafanya vituko, anafurahi. Leo jiulize, anakuja kujionyesha katika watu bayana namna ambavyo alivyokuwa na furaha. Huyu kama kuna jambo ndani ya usiri anataka timu yake ipate kushinda, anashiriki ashiriki.
Lakini ana haki pia.
Sijakataa. Anashiriki ashiriki.
Kwenye maamuzi yapi Kisugu hapo? Kwenye maamuzi yapi ambayo ana
Leo tumesema anakuja mtu anajionyesha bayana, anashangilia, anajirekodi clip, anatuma kwa furaha namna ambavyo timu yake ilivyopata ushindi. Huyu kama anafuatwa kwa siri, timu yake inahitaji kupata ushindi, lazima anakwenda kushiriki kwa 100%.
Yaani kama yeye ana timu ambayo inashiriki kwenye ligi yetu ya NBC, si ndivyo? Na wao wanataka kupata matokeo kutoka kwenye hiyo timu inayoshiriki ligi ya NBC, si ndivyo unavyomaanisha? Au mimi natafsiri
Ndio maana yake, ndio maana yake. Unategemea ataongeza nguvu, aongeze? Ataongeza. Mimi nichukue
support kwenye sehemu ambayo yeye ana mapenzi nayo, si sehemu ambayo yeye kawekeza.
nafasi hii niwaombe sana sana baadhi ya viongozi wa Simba, hususan wale ambao waniopenda Simba wako kwenye nafasi hii. Ni vita. Hii ni vita ya kwenda kuishusha brand ya Simba. Kila mmoja anatakiwa amke.
Aitetee nembo yake.
Si wakati wa kuonyeshana vidole, wakati wa kuzungumza nini cha kufanya ili kuhakikisha brand ya Simba inakwenda standard yake ambayo wana Simba wanapohitaji. Hakuna mwana Yanga anaweza kufly, aidha management ya Yanga, aidha kiongozi ambaye yuko serikalini, kuiona Simba inakwenda Super League inachaguliwa yeye kwenye timu 8 barani Afrika. Hakuna mtu anayependa kuiona Simba anakwenda kuwa timu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo kuna vita inapiganwa ya chini kwa chini kuhakikisha brand ya Simba inashushwa. Nawaambia waliolala waamke. Hii vita si ya mtu mmoja. Simba ikifungwa inafungwa Simba yote, afungwi mtu mmoja. Leo jaribuni kuangalia, ukiachia mechi za watani wa jadi, kuna baadhi ya viongozi ambao ni wanasiasa hawataki kujificha, japokuwa wana haki kujionyesha mbele kabisa timu yao Yanga inavyocheza, wanatoa support kwa nguvu zote. Juzi tumeona kuna baadhi ya viongozi wamepewa mpaka mipira na wachezaji kwenye nchi. Wai Simba tunalala.
Kosa liko wapi kwa KISUGU?
Tuamke wana Simba, tujue kunavita kubwa ya kupiganwa hapa, tujue kunavita kubwa ambayo inatakiwa tuipambanie brand yetu.
Lakini mpira
Kama wana Simba tushiriki kuhakikisha kwamba brand ya Simba tunaipambania, tukaipambania katika level ambazo Simba imefika. Leo kwa nini tukubali tuone watu ambao wanakuja kupambana kushusha brand ya Simba? Narejea tena, tunaheshimu matokeo ya dakika 90, tumeyakubali mechi ya dabi, tumepoteza magoli mengi dhidi ya mtani, inauma, inaumiza, lakini tutaendelea kuwa Simba na tunahitajika kutoa support dhidi ya Simba na tutaendelea kuitetea nembo ya Simba.
Unaongea kwa uchungu sana kwenye suala hili, lakini binafsi nachoamini ni kwamba mpira always hauchangamani na siasa. Siasa ni siasa, mpira ni mpira. Ndio maana kuna shirikisho ambalo lenyewe linajitegemea. Lakini ninachokiamini pia, mtu wa siasa haruhusiwi kuwa, yani si mbaya yeye kuwa na timu, kuwa washabiki wa Simba au wa Yanga. Wewe hilo tatizo unaliona na unaliona kwa ukubwa hasa. Kipi kinakupa mashaka kutoa dukuduku lako moyoni? Kipi ambacho kinakupa mashaka?
Wana haki. Wana haki. Lakini wako tayari kwa namna ambavyo walivyoingia kwenye ushabiki na kujionyesha, wako tayari kuyapokea kutoka upande mwingine. Si tunaheshimu mamlaka zilizowateua. Lakini huku walikokuja wako tayari. Na kuna muda mwingine kwa madaraka waliokuwa nayo yanaweza kutupelekea tukafikiria madaraka yale wanatumia vibaya kwenda kuidhalilisha Simba Sports. Wawe tayari. Tunao uwezo wa kusema na tunajua, isipokuwa tunaheshimu mamlaka zilizowateua.
Mnaziheshimu.
Hii ndio kikwazo kikubwa ambacho sisi tunakiheshimu. Lakini brother, lazima tuseme Simba ile second half kweli, I serious kabisa, hii Simba unaiona
Hawezi kama ilizidiwa ubora na mpinzani, that's why ikawa vile. Na unaona namna ambavyo mpinzani alikuwa na mpira akitengeneza mipango ya kutafuta goli, lakini kwa upande wa Simba akiwa na mipira unaona namna ambavyo yani wanapokonywa, wanapokwa mipira kwa urahisi zaidi. Hauoni kwamba ni ubora wa kikosi cha mpinzani?
Sitaki kukataza mtazamo wako, lakini tunapozungumzia ubora wa kikosi cha mpinzani unaweza ukasema kwa namna moja walikuwa bora, lakini hebu niambie second half, na maana timu nzima ya Simba yote ilikuwa bora. Hisia zako wewe, mchezaji gani wa Simba second half ulimuona kidogo kacheza vizuri? Timu nzima ilipotea.
Unamuona Ngoma kipindi cha pili ni kwamba mpira ukimtoka yeye mpaka ufike kwa Inonga kulikuwa kuna distance ndefu kumfanya yeye awe na eneo kubwa la kulifanyia kazi.
Brother, Simba imetoka kucheza na timu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika, Al Ahly. Imetoka katika mashindano ya African Football League. Umejifunza nini? Chukua mechi Al Ahly Simba ile, chukua hii mechi Yanga. Si ndio? Ukishachukua hizi mechi afu ziangalie katika staili mbili. Iangalie second half, iangalie na first half. Sio? Second half ilikuwa Simba, first half, second half ilikuwa Simba. Au ilikuwa jina tu la Simba? Na Yanga ilikuwa Simba au ilibaki tu jina la Simba?
Ilikuwa ni ile Waarabu wa unga ambao walisema wale Ahly kwamba wamekuja ni Waarabu wa unga. Sasa ile ilihamia kwa upande wa Simba.
Klabu namba 1 kwenye bara la Afrika Waarabu wa unga.
Ndio hivyo walikuwa wanasema.
Kwa hiyo Afrika basi tukubali Afrika soka alipo.
Kwa nini?
Kama timu namba 1 tunasema kwa ubora bana Afrika iko unga na imejiunga unga, basi Afrika sio hamna.
Lakini ndio ile timu namba 1 kwa ubora na Mamelodi.
Brother, iko hivi. Kwa nini ukweli hatutaki kusema? Dabi imekwenda kuamua Simba tufungwe. Tumekubali.
Na ndio ugumu wa dabi ulipo.
Tumekubali. Na tumefungwa. Kwa sababu nimesema kuna muda, kuna baadhi ya viongozi wanalazimisha katika hili. Brother, mimi nataka nikwambie juzi kwa namna ambacho kilichokuwa kinafanyika kwenye dabi, baadhi ya waandishi na mimi mnajua mnafanya makusudi. Waambieni kweli watu, na mkisema ukweli hakuna mtu anaweza kupenda soka kwenye nchi.
Soka la nchi. Kuna vitu vya ajabu vinafanyika kwenye mpira wa nchi. Niseme tu tunacheza na Namungo kesho kutwa Alhamisi. Niwaombe sana mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wenzangu, najua ni maumivu ambayo ya kufungwa Dar es Salaam Young African ni maumivu ambayo yanauma sana kwa sababu yana mwendelezo. Kimsingi tuende tukaisupport timu yetu, tuchukue point 3 dhidi ya Namungo ili kuangalia namna ambavyo tunakwenda kukamilisha target yetu mwaka huu 23-24. Kubwa ni wape pole tu wa Simba. Ni hali imekuwa sio nzuri, kila mmoja ameumia, otherwise yote kwa yote football ndio ilivyo.
Mtazamaji wa Wispoti TV, huyo ni Miko KISUGU. Hii ni Wisport Updates, na kama ulivyomsikia alikuwa na vingi vya kuzungumza, na hususani amepunguza ile jazba au dukuduku alilokuwa nalo moyoni, akizungumzia football yetu, maendeleo, lakini akisema ugumu wa dabi, namna ambavyo unakuwa. Yeye kwa mawazo yake anasema kwamba dabi mara zote huwa inachezwa nje ya uwanja, na pengine ndipo mbinu ambazo ziliwazidia wao kipindi cha pili kutokuwa na ubora ule wa Simba Sports ambao wana Simba wengi wana Runyas wamezoea kuiona Simba yao cheza. Imetoka kucheza na klabu bora barani Afrika namba 1 Al Ahly, lakini wamepapatuka vizuri tu, wametoka kikanuni kwa sare bao 2 nyumbani kwa bao 1-1, lakini kwa mtani amenyoshea mikono na kusema kwamba wamefungwa, wamekubali. Wisport Updates inafunga kurasa yake hivyo kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam, ikiwa katika ofisi ya Miko KISUGU. Kwa heri na nikukaribisha katika wakati nyingine upate updates mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Wisports Updates. Karibu.